Lilikuwa kutembelea Stiegler's Gorge, tumeenda. La pili lilikuwa kuwasapoti ndugu zetu wa Kongo waweze kupata punguzo la vibali vyao, imeenda. La tatu alichokiahidi ni wasanii kupata mikopo, vikundi vidogo vidogo kupata mikopo ambayo vinaweza vikafanya kazi zao kwa ufanisi. Makonda anastahili sifa. Makonda ametuokoa, anatutoa katika dimbwi la kuombaomba, anatupeleka katika dimbwi la kuwa na fedha zetu tuweze kujituma wenyewe. Na huu ni mfano wa mkoa wa Dar es Salaam. Na mkoa wa Dar es Salaam ndio kiota cha mikoa mingine. Kwa hiyo kama tutazitumia hizo fedha na mikopo vizuri, basi hata wakuu wa mikoa mingine nao watawakopesha wasanii wengine wa mikoani,
Yeah, very true. Very true.
kuhakiki kwamba msanii anatoka kwenye mawazo ya atapata wapi fedha, anapata mkopo tena bila riba, lakini anautumia kwenye utaratibu uliopangwa maalum. Mimi naamini kuna watu wana akili timamu kabisa, lakini kuna wengine wanaweza akachukua mkopo huu ukawakuta Mbagala kule, zungusha, mpe, muache, yatakayokukuta hela ya serikali hailiwi hivyo. Tuambiane ukweli. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila yeye kuidhinisha isingefika hapa. Tumshukuru sana John Pombe Magufuli. Magufuli, tunakushukuru popote ulipo kwa kutuidhinishia haya, maana fedha zote tunasema bila bwana mkubwa husema hey, hii hey, pitisha. Yeye ndo amestahiki. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli, na tunamshukuru sana sana mkuu wetu wa mkoa Paulo Makonda kwa kumpelekea ripoti hii kwamba Mheshimiwa Rais, kuna wasanii kule nao wanahitaji mikopo midogo midogo iwawezeshe kufika malengo. Tusingepata mtu wa kutusemea kule chumbani, basi tungeambulia tu kukaa sebuleni tukisubiri hoja, kumbe watu washatoka washaendelea na safari zao. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kwa kuweza kutusaidia serikali yake ya awamu ya tano, mikopo hii ambayo toka uhuru haijawahi kutokea. Tumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kupata tu wazo. Maanake kuna vitu viwili, wazo tofauti na utendaji tofauti. Kupata tu wazo la kwenda kuomba fedha hizo, alafu akafanya na utendaji tupate fedha hizo. Naye tumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Baada ya kusema hivyo, sina mengi. Nilisema kikao chetu hakizidi hata nusu saa. Tutakusanya tu maoni, tutaandika majina hapa na utaratibu mwingine utafata, na kama kuna mtu ana maswali tutaulizana hapa, tushibane. Lakini naomba angalizo, vikundi hivi ambavyo vitaenda kuchukua mkopo, kama mnajiona kuna kundi la mtu mmoja ambaye yeye kama yeye anakopesheka kutokana na identity yake, anakopesheka, hana tatizo, maskini ya Mungu. Kuna kundi lingine ukimwangalia wasema huyu, roho tu inakwambia una huyu, yaani sio wewe, nasema tu kundi, hakopesheki hata kwa macho. Hilo nadhani ndo wakubwa wanacheka huko. Kuna mtu mwingine hata kwa macho hakopesheki. Hao watatuacha kidogo, ni bora waingie kwenye hayo makundi ili nao wafanye kazi na wajipange kwa ajili ya kesho na kesho kutwa. Kuna kundi lingine linafuga kuku, lakini linafanya kazi la sanaa na kuuza mayai. Huyo mtu anakopesheka kwa sababu tushaona kazi zake. Kuna kundi lingine linataka kufufua bendi yake, linasema bwana, mimi bendi hii mkoa wa Dar es Salaam nataka upate raha, jiji la Makonda. Huyo mtu anakopesheka. Kuna kundi la waandishi wa habari, na bahati nzuri labda niwaambie, RC hajachagua mtu wa kukopesheka, maana hili kundi ni la watu wengi, waandishi wa habari, sijui nani. Kwa hiyo wote hao wanakopesheka kwa utaratibu maalum. Kwa hiyo mimi nataka kusema Kinondoni tayari fedha ipo, Utamuona pale mhasibu mkuu Ilala tayari utaratibu, na mimi nimeshapewa maagizo ya watu wetu sasa kuchangamkia. Na mimi ninavyokuambia humu sasa hivi na kampuni zangu 4 zitakazochukua.
Utafungwa, utakuchukulia zamana, wewe utakuwa wa kwanza.
Kwa hiyo tuko vizuri. Kama una kitu cha kufanya kikubwa kwa maslahi ya taifa letu, kwa maslahi ya mkoa wetu, kwa ajira kwa vijana wengine, mkopo unastahili. Usiende kuchukua mkopo
Ukaoa.
ukaenda kuoa
Ongeza mke.
afu ukatualika kwa shangwe sana. Harusi hii haina mchango, kumbe mchango ni ule ule mkopo wa serikali. Kwa hiyo mimi naomba kila mmoja kwa namna yake, kila mmoja kwenye grupu lake ajipange, anaandika tu kwamba mimi mtu fulani fulani fulani. Yeye anaandika barua kama hivi, utaratibu. Mimi mtu fulani fulani fulani, namiliki kitu fulani fulani fulani, nimeonelea nikipata mkopo wa kiasi fulani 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 fulani, na unapeleka pale kwa mhasibu, anaupitia, bwana nani wako yeye, saini hapa, kuna fomu utapewa pale, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Jamani, hii ni fursa tumepewa na RC. Hii ni fursa tumepewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Kaanza na mkoa wa Dar es Salaam kupitia mkuu wa mkoa wake aliyemchagua na kumpa dhamana Paul Makonda. Twendeni tuichangamkie haraka sana iwezekanavyo. Mimi baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa kuja asubuhi hii. Tuko pamoja, tushirikiane pamoja. Katangazeni habari njema. Ahadi iliyoahidiwa na RC imetimia na imewezekana. Inawezekana usiitangaze hii ahadi kwa sababu hujashika mzigo mkononi, lakini hata lile jambo la kuambiwa nenda, tayari ahadi imefanyaje? Imetimia. Maana isingetokea hata lile neno nenda, ahadi ingekuwa bado haijafanyaje? Haijatimia. Nenda ukashindwe wewe, lakini ahadi tumeitekeleza.